Katibu mkuu wa Ford Kenya Eseli Simiyu amewasilisha upya majina ya viongozi wapya wa chama cha Ford Kenya kwa msajili wa vyama vya kisiasa. Eseli Simiyu aliwasili kwa afisi za msajili wa vyama mapema asubuhi akiamana na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi ambaye ndiye kaimu kiongozi wa chama hicho kulingana na stakabadhi hizo, pamoja na baadhi ya wanachama wa baraza kuu la chama hicho. Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa hii leo, Wetangula ameondolewa kutoka kwa wadhifa wa kiongozi wa chama kufuatia malalamishi kutoka kwa wanachama wa Ford Kenya na utumizi mbaya wa afisi yake. Aidha, kundi linaloongozwa na Eseli Simiyu sasa linataka msajili wa vyama Anne Nderitu kufuata sheria na kutoa mwelekeo mwafaka wa uongozi wa chama hicho.
We've fulfilled the documents that the registrar wanted, and now we are proceeding to fulfill the other parts of Section 20 of the Political Parties Act. And the reason why we are doing that is to ensure that whatever we do is legal. So we are following the democratic ideals, and we are taking the party back to the people, away from briefcase, individuals' briefcases as shops for their benefit, financial benefit at the expense of the party.
Hata Bungoma registrar akitangaza tu leo, kama saa hii akiamua kwamba mabadiliko hii imekubalika and that the party has new officials, mtaona ile sherehe itakuwa Bungoma, Trans Nzoia, Western Region yote, watu watakuwa wanasherekea wote. In fact, we will be landing there in style. I must tell you that. Simba. Ford Kenya! Simba, Simba, Simba.